Bwana, penzi la Haji Manara limeendelea kushika kasi huko kwenye mitandao ya kijamii. Yes, hatimaye kila kitu kimeanza kujidhihirisha na kimeanza kukaa kwenye mstari ama kwenye ukweli ambao ulitakiwa uwepo toka awali. Mwanzoni jamaa alikuwa akiwaaminisha watu kwamba huyu ni dada yake, kitu ambacho si kweli. Yes, amekuwa yuko hivyo toka mwanzoni. Amekuwa na wanawake ambao akihitaji kuwa nao kwenye mahusiano amekuwa akiwapa title kwamba huyu ni katibu wangu, huyu ni mhasibu wangu na vitu kama hivyo. Lakini mwisho wa siku sasa maji na mafuta yameshaanza kujitenga. Ameendelea kuonesha namna gani anamkubali na anampenda mwanadada huyu kutoka kwenye kiwanda cha Bongo Movie Zaylissa. Bwana, karibu sana. Kama bado huja subscribe, unaweza ukafanya hivi sasa, ukabonyeza button ya subscribe kisha alama kengele ili kusudi tuweze kwenda sawa mtu wangu. Habari ni nyingi, story ni nyingi zaidi ambazo unahitaji kuzisikia kutoka hapa Mashwishi TV, the brand of East Africa. Kazi yangu kubwa ni hiyo, ni kuhakikisha na kusogezea update zote kutoka kwenye mitandao ya kijamii, kutoka kwenye jamii zetu za kawaida na kwingine kokote ambako nitazipata, nitahakikisha nazileta kwenye meza yetu habari na uweze kufahamu nini ambacho kinajiri. Kupitia ukurasa wake Bwana Haji Manara ameandika, ni ufala na uzuzu fulani hivi, nilale bila kumpost my darling sister wangu, nakosaje kwa mfano kufanya kosa la aina hiyo Bugatti mimi. Alafu akamtag Zaylissa hapa. Kiukweli hivi sasa penzi limeendelea kushika kasi kwa sababu kila kitu kiko wazi, lakini comment zikawa nyingi sana kutoka kwa wadau. Wanasema penzi limepoza kama uji wa mgonjwa. Haji Manara akamjibu akasema, kaa uso wako ulivyododa kama mate ya asubuhi. Unaona bana, anasema nawe ushakuwa mtu mzima sasa, mengine achia vijana. Anasema yanaanza kama safari, twende fani ukaona kumbe mbele ni hatari, ukishanasa ndio hauponi. Yes, huyo kama akatumia mashairi mengi zaidi. Anasema wanaume wote marijali tuna wake na wengine wana wapenzi, ila wanawake wengine ni kama Azam TV, burudani kwa wote. Siku akichukia maamuzi utajuta kwa nini ulimposti. Neno langu sio sheria. Naona main switch ya kidimbwi inawashwa kwa remote ya Hitachi. Anasema dada, mama, dada, wanawake tuna moyo jamani. Anasema ni ufara na uzuzu fulani kumuona Bugatti mtu mzima kisheti, mtafute pesa. Anasema mganga wa Zai sio tapeli. Anasema hueleweki Bugatti, hapa penzi lipo, ila punguza mapenzi ya mitandaoni, utaishia kwenye ndoa more than decades. Sasa kama kaka anamchitije dada yake, come on, we are grown ups. Anasema Makabila akatoa video mpya akachungulia kidogo, anasema da, yani najikuta tu nacheka. Yes, hiyo ina comment. Hata mimi nilitaka kushangaa shomvi buga la Bugatti semaje Haji Manara, tafuta mzee mwenzio wewe, utajifia mapema hivyo vibinti. Okay, sawa. Huyu anasema ana kovu hapo kwenye shavu karibu na domo. Anasema okay, sawa, hizo ni comment za watu bwana, sio mimi. Anasema siku nikiwa mkubwa na vihela vyangu nataka niwe kama wewe Bugatti. Anasema itakuwa unamlamba miguu sikuwahi usiku wa manane. Okay, sawa. Anasema kwa hiyo hadi sasa hakuna mdada anaitwa Zai, tuwe kaka na dada halafu tulale. Yeah. Yes bwana, hizo ni baadhi ya comment kutoka kwa wadau na mashabiki mbalimbali. Shusha pia comment yako juu ya hicho ambacho nimekuletea siku hii ya leo ili kusudi siweze kwenda sawa mtu wangu. Asante, uwe na wakati mwema.